Bwana, pata picha huko Moscow kwenye uwanja wa Luzhniki ukiwa mmoja kati ya mashabiki 80,000 kumshuhudia Messi kwenye 18 kwenye kombe la dunia la FIFA 2018 Urusi. Au vuta hisia, inakuwaje ukiwa ndani ya uwanja wa St Petersburg na mashabiki wengine 67,000 wakati Cristiano Ronaldo akiwaharibia. Yote haya yanawezekana kwa kutumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
tumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
kulipia bidhaa na huduma sehemu zote inapokubalika, iwe madukani, kwenye mgahawa au mtandaoni, na upate nafasi ya kujishindia safari iliyolipiwa mwanzo mwisho na CRDB Bank kwenda kushuhudia kombe la dunia la FIFA 2018 litakalofanyika Urusi. Mshindi mmoja kutangazwa kila wiki. Tumia zaidi upate nafasi kubwa zaidi ya kushinda, na kama huna kadi ya Tembo Card Visa.
Tembelea tawi lolote la CRDB Bank na ufungue akaunti ili upatiwe Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa leo. CRDB Bank, benki inayomsikiliza mteja.
Mimi naishi Kinondoni Shamba. Huu msikiti utakuwa jirani yetu, ila kuna kakipande kidogo kanatusumbua kamfereji hapa, maji yanatuama sana Kinondoni Shamba. Na nikiangalia kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais wetu alikuwa jirani yetu leaders hapo, na katika CP ni mjumbe mwenye wa nyumba kumi kumi wa CCM katika CP ya kutafuta diwani wetu mbunge moja wapo ni mimi, sioni niko rafurafu hapa, nilikuwa najenga. Kwa hiyo hilo changamoto kwa kweli. Kinondoni Shamba tuna mafuriko na alikuja Mheshimiwa Hapi akatupa ahadi angetuwezesha kidogo, angalau basi tu tunakuja kuswali kwa urahisi hapa. Kwa hiyo kwa kweli tabu kidogo.
Kwa hiyo mpaka sasa bado uko diwani
Kwa hiyo mimi no ni mjumbe wa nyumba kumi kumi.
na mjumbe wa nyumba kumi kumi. Nashukuru sana.
Sasa kwa hiyo tunaomba mfalme wa Moroko kidogo angalau atuwezeshe, kama utatuombea ombea vibomolewe vijumba fulani hapa basi papatikane, au kina nani mengi waje wafadhili watusaidie.
Sasa
Najua ruzuku kwa kweli au serikali kuu itakuwa mtihani kidogo kibajeti.
Kina kilomita ngapi?
Sio pakubwa sana mheshimiwa, padogo tu kuunganisha mpaka Biafra, mpaka nani Biafra, uwanja wa nani Biafra pale.
Kama kilomita. Lakini mbona kuna nyumba zingine zimejengwa barabarani? Tutafanyaje hizo nyumba?
Na ndio hiyo walipolipo katika zile squatter, labda angalau tupate kama mfereji kadogo. Kwa hiyo mfalme wa Moroko
Ili ngoja nimwachie mkuu wa mkoa atalifuatilia. Na mimi nakushukuru sana, umezungumza kwa niaba ya wananchi.
Sawa.
Hongera sana jamani, tumpigie makofi huyu. Umesema nani jina?
Naitwa Rashid Mohamed Mashaushi. Yule ndugu yangu uliyempa zawadi ya FM kaka yake mimi.
Rashidi. Haya, Rashidi Mohamed Mashaushi.
Iringa kule. Mashaushi. Mashaushi.
Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, chukua namba ya Rashidi, namba yake ya simu. Anasema hana simu. Anayo.
Ninayo.
Unayo bana. Kama ni vocha nitakuongezea hata mimi.
Inshallah.
Kwa hiyo simu anayo, chukua namba yake, uje utembelee eneo lile analolizungumza. Alafu kwa kutumia fedha za road fund, za mfuko wa barabara za Kinondoni, ninaagiza leo barabara ile itengenezwe kwa ajili ya fedha hizo.
Nashukuru sana.
Kwa heshima ya mjumbe wa nyumba kumi kumi wa sisi Mashaushi na mjumbe wa nyumba kumi kumi wa CCM, kwa heshima yake, na hiyo barabara iitwe Rashidi Road.
Nashukuru. Rashid Mohamed Mashaushi. Kabisa. Asante. Kwa sababu tutapata tabu uchaguzi wa serikali za mitaa.
Rashidi, wewe wala usiwe na wasiwasi, ndio nimeshaagiza hivyo. Hebu sikia, mkuu wa mkoa, chukua namba yake hiyo. Gharama yoyote, hata kama ni milioni 20, milioni ngapi, muitengeneze hiyo barabara. Rashidi oye! Rashidi oye! Rashidi safi! Huyu safi sana, napenda watu wa namna hii. Chukua namba yake, alafu mkapitie hiyo sehemu. Unafanya kazi gani Rashidi?
Mimi mfanya biashara ni na kigengegenge na mambo mambo kidogo.
Unafanya biashara gani? Na mimi ngoja nikuongeze kwenye kigenge chako hapo.
Inshallah.
Hebu nisaidie kama kuna 100,000 nikopeshe mmoja hapa nimuongeze. Nisaidie 100,000 au 200,000 nimuongeze Rashidi hapo.
Inshallah nitakupa.
Ili usizinywee rafiki yangu.
Hapana, hapana. Nasema kweli.
Haya.
Ukweli wa mambo hata kumuuliza mwenyekiti wa Timbuka.
Wala hamna tatizo, mimi nakuamini wewe.
Asante.
Hii hapa 200,000.
Mheshimiwa ananiomba 10,000.
Hii hapa 200,000 ukaongeze kwenye biashara yako.
Inshallah. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie.
Mungu akujalie Rashidi. Asante sana.
Nashukuru.
Rashidi oye! Rashidi oye!
Haya, asanteni sana.
Usinitumie sitaki, sitamtumia mwingine.
Sitamtumia mwingine.
Usinitumie sitaki, sitamtumia mwingine.
Maneno ya uchochezi
usinitumie.
Taarifa ya uzushi
usinitumie.
Maneno ya chuki, maudhui yasiyofaa,
futa delete kabisa.
Tunapozungumzia ujenzi wa nchi na maendeleo yake, unatuhusisha wote, mimi, wewe na mwingine yoyote. Ni wajibu wetu kujilinda. Ukipokea ujumbe wenye maudhui yasiyofaa, tafadhali usiusambaze, futa. Mwambie sitaki na futa na situmi kwa mwingine. Na ukiendelea kunitumia, nitakuripoti.
Ujumbe huu unaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.